Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baad, ndugu Waislamu, tunaangalia maswali yenu hapa mawili matatu yaliyotufikia. Swali la kwanza linasema, mimi nauliza, vipi dhahabu kama unavaa unaitolea zaka au ni vipi? Na kama unaitolea, ikiwa kuna za watoto pia unazichanganya pamoja au mpaka na zao zitimie ile gramu 85? Shukran. Jawabu ni kwamba kauli yenye kutegemewa katika madhehebu ya Kiibadhi wote na Mahambali wa mwisho mwisho, Sheikh bin Uthaymeen na Sheikh bin Baz na Mahanafi, ni kwamba dhahabu yenye kuvaliwa na hata baadhi ya Mashafi kama Sanani, ni kwamba dhahabu yenye kuvaliwa inatolewa zaka. Mtu akivaa inatolewa zaka. Wako wanavyuoni wengine ambao wanaona haitolewi zaka, wako wanavyuoni wengine wa Kisuni wanaona kwamba haitolewi zaka, na asili yake ni kwamba riwaya zimegongana katika masala haya, lakini wenye ilmu wanatuambia kwamba riwaya za kusema kwamba itolewe zaka ndio riwaya ambazo kwamba sahihi, kwamba ziko bora zaidi, yani kushinda zile ambazo kwamba zinasema kwamba isitolewe zaka, zile hali yake ni mbaya zaidi. Kwa hivyo kuna tegemeo hicho kwamba utatoa zaka za dhahabu ya kuvaa vile vile. Kuhusu watoto, hawa watoto utawatazama dhahabu hiyo ambayo kwamba yao wao. Je, hii dhahabu ni yao, mali yao umewamilikisha au umewapa, umewazima tu? Kama dhahabu ni yako mwenyewe, lakini umempa mtoto wako avae. Ikiwa ni milki yao, basi haichanganywi na ya mtu mwingine, haichanganywi na ndugu yake wala mama yake wala bibi yake na mtu mwingine. Hapana, yake mwenyewe nayo mpaka ifike kiwango. Ikiwa wewe umewapa wavae, lakini miliki yako wewe mama mwenyewe, basi utachanganya na dhahabu yako, na ikifika kiwango utatoa zaka. Basi ni hivyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.